Kuna maradhi maalum Waislamu hayawapati. Sababu nini? Sababu wanafunga Ramadhani, lakini ni Waislamu wanaofunga Ramadhani, sio Waislamu ambao kwamba wanakula zaidi Ramadhani. Ale magharibi. Sasa mpango wa kisasa ule msikitini kwanza kiasi, uje nyumbani, meza hiyo haina mkomo, uswali tarawehe, ukitoka umewekea tena vitu vingine vinaitwa bembe. Maana bembe kuibembeleza ile njaa isiwe kali, maana ile kula kabla magharibi na baada haikutosheka. Sasa nataka niibembeleze njaa isinisumbue, upije kweli kweli, ikoma tena usiku ule daku. Daku ni kitu kidogo tu, wewe uje ujaze sinia upige kweli kweli, ukiamka, somo ya leo kali sana. Ule uchie ukali ni wewe. Faida ya saumu ni kupunguza chakula, sio usali. Kupunguza chakula vipi? Maanake ule kidogo magharibi, ule kidogo daku, kinyume tunavyofanya sisi. Sisi tumekuwa magharibi hulipa deni na tukaongeza na faida. Wewe siku zote unakula chakula kimoja tu asubuhi, una chakula kimoja mchana, lakini magharibi utaweka vyakula 11, ule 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 mpaka uregeze kikoi chako au suruali yako, kisha ujinyoshe barazani, twende msikitini kaswali tarawih, bwana leo top leo siwezi bwana, mtanisamehe bwana. Awe tena amejinyosha. Sasa ile anachumia magonjwa, lakini ukala kitu kidogo, tende tu kidogo na maji na chakula nyumbani, ukala kidogo, duni shiba, bila kushiba, utabarikiwa katika somu yako, na ndio itakuwa ile somu, ile sumu tasihu imepatikana. Sisi tuharibu faida ya saumu, kwa sababu faida ya saumu ni kubana mwili wako, ni kuipa nafasi mwili wako usafishike na vile vitu vibaya, ili Ramadhani ikiondoka uwe umekuwa mwepesi. Madokta wa ulimwengu mzima wamepitisha kuna maradhi maalum Waislamu hayawapati. Sababu nini? Sababu wanafunga Ramadhani, lakini ni Waislamu wanaofunga Ramadhani, sio Waislamu ambao kwamba wanakula zaidi Ramadhani. Ale magharibi. Sasa mpango wa kisasa ule msikitini kwanza kiasi, uje nyumbani, meza hiyo haina mkomo, uswali tarawehe, ukitoka umewekea tena vitu vingine vinaitwa bembe. Maana bembe kuibembeleza ile njaa isiwe kali, maana ile kula kabla magharibi na baada haikutosheka. Sasa nataka niibembeleze njaa isinisumbue, upije kweli kweli, ikoma tena usiku ule daku. Daku ni kitu kidogo tu, wewe uje ujaze sinia upige kweli kweli, ukiamka, somo ya leo kali sana. Ule uchie ukali ni wewe. Ukila kidogo utakuwa na nishati, utakuwa na furaha, utaona raha katika ile saumu. Na mtu atakajaribu acheleweshe sana daku kuliko kufanya haraka sana daku. Tutanabaisha baadhi ya watu wanakula daku saa 5, saa 6, sio wakati wa daku, wala huna chochote. Daku ni baada ya nisfi leili, baada ya nusu ya usiku, kama ile ya dhuhuri pale, wakati unapongea dhuhuri, basi saa kama ile usiku ule daku, baada zawali ya usiku. Ukila daku pale ni uzuri, ukichelewesha zaidi ni bora.